Hivi ulishawahi kujikuta mara kwa mara unakutana na namba zinazojirudiarudia au zinazofuatana katika mtiririko maalum? Kwa mfano, namba kama vile 1111, 444, 333 au 3232, 1234 na nyinginezo nyingi ambazo zinakuwa katika muundo huu hapo. Kama ulishawahi kukutana na hizi namba, basi tambua kwamba hizo ni namba za malaika au tunasema angel numbers. Kwa mfano, unaweza kujikuta umeamka kutoka usingizini, halafu ukiangalia tu saa unakuta ni saa 9 na dakika 33. Kwa hiyo unakuta 333 zimefuatana. Halafu siku hiyo hiyo baadaye unaangalia salio katika simu yako unakuta una shilingi 333. Alafu baadaye unaingia mtandaoni unaangalia video, let's say unaangalia video ya YouTube, unakuta ina urefu wa dakika 3 na sekunde 33. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena unajikuta umekutana na hiyo 333. Sasa kama ulishawahi kukutana na hiyo hali katika namba yoyote ile ambayo inajirudia katika mfumo huu hapo, tambua kwamba hali hiyo haijaja kwa bahati mbaya. Hizo ni namba za malaika. Namba za malaika huwa zinakuja na jumbe tofauti tofauti. Kila namba huwa ina ujumbe wake, na popote pale unapoiona hiyo namba unatakiwa kumanifest kulingana na maana inayobebwa na hiyo namba. Sasa leo nimetoa hii video ili kutoa ufafanuzi wa kina kuhusiana na hizi namba, kwa sababu nimeshapokea message nyingi sana, comments nyingi sana, watu wananiuliza kuhusiana na hizi namba. Mbona nakutana sana na hii namba 111, au mbona kila nikiangalia saa nakuta ni saa 5 na dakika 11? Maana yake ni nini? Sasa leo utajua kila kitu kuhusiana na hizi namba na utafahamu nini unatakiwa kufanya pale unapokutana na hizi namba. Kama ambavyo huwa ninasema siku zote, ulimwengu huwa una kawaida ya kuwasiliana na sisi kwa namna ya kujirudia rudia. Kwa hiyo kama kuna ishara fulani ambayo imebeba ujumbe wako na ulimwengu unataka wewe uipate hiyo ishara, ulimwengu huwa unatumia njia ya kujirudia rudia ili uweze kushtuka kwamba hapa kuna kitu fulani kinaendelea. Na moja kati ya ishara ambayo huwa inatumika kwa watu wengi sana ni namba, na namba hizi ni namba zinazojirudia rudia. Kila namba huwa imeunganishwa na nishati fulani ambayo imebeba maana zaidi ya thamani ya namba yenyewe. Sisi tunaelewana? Yaani haimaanishi kwamba ukiletewa namba 111 basi ishara yako inawakilisha kitu kimoja au inawakilisha thamani ya hiyo namba. Hapana. Kila namba huwa inabeba maana zaidi ya thamani ya namba yenyewe. Kwa hiyo unaweza kuzitumia hizi namba zikawa kama ni mwongozo katika maisha yako au katika hali unayopitia. Kadiri namba inavyoonyeshwa mbele ya macho yako, ndivyo nishati au mtetemo unavyozidi kuwa na nguvu na ambao huwa unaleta matokeo fulani katika maisha ya mtu. Na ukiona namba imejirudia zaidi ya mara tatu, hiyo inamaanisha kwamba uwezo kamili wa nishati hiyo, yani hiyo nishati ambayo imebebwa na hiyo namba, upo katika maisha yako. Kwa hiyo ili uweze kujua kwamba hii ni namba ya malaika au ni namba tu ya kawaida, sharti ni moja, ni lazima iwe imejirudia zaidi ya mara tatu. Ukiona namba inajirudia zaidi ya mara tatu, tambua kabisa kwamba hiyo ni namba ya malaika na nishati iliyobebwa na hiyo namba ipo katika maisha yako. Sasa hapa tunaingia katika somo lenyewe rasmi. Naomba unisikilize kwa makini sana ili uweze kuelewa maana ya kila namba. Tukianza na namba 111, zinaweza zikawa ni tatu zinafuatana au zinaweza zikawa ni moja moja, zipo nne zinafuatana. Hizi zote zinakuwa zimebeba ujumbe mmoja unaofanana. Sasa hii namba ni moja kati ya namba yenye nguvu ya udhihirisho. Udhihirisho ni manifestation. Manifestation ni kukitoa kitu katika wazo au katika roho na kukileta katika uhalisia. Sasa unapoona hii namba 111, malaika wako wa ulinzi wanakukumbusha kwamba Kuwa makini na kile kinachoanza kutokea. Yaani anza kutilia mkazo au kutilia maanani lile jambo ambalo unataka kuja kutokea katika maisha yako au unataka kuanza kulifanya katika maisha yako. Hizi namba ni kiashiria kwamba sasa upo tayari kuanzisha jambo fulani na kujihusisha na ulimwengu. Sasa unapokutana na hizi namba mara kwa mara, hebu anza kujiuliza ni kitu gani unataka kukianzisha katika maisha yako, au kuna tukio gani linataka kuanza kuja kutokea katika maisha yako. Je, ni biashara? Je, unataka kuanza shule? Je, unataka kuanzisha mradi fulani? Sasa kama kuna kitu chochote kile unataka kukianzisha, hakuna haja ya kusubiri. Ni muda sahihi wa kuanza kuyafanyia kazi malengo yako na kuanzisha jambo ambalo umekuwa ukilifikiria kwa muda mrefu. Hata kama ni suala linalohusisha ujuzi au kipaji chako, lianzishe. Ni muda sahihi wa kuanzisha hicho kitu, na chochote kile utakachokianzisha baada ya kuziona hizi namba utafanikiwa. Na popote pale utakapoiona hii namba ya malaika, unatakiwa kumanifest maneno ya mafanikio. Kwa mfano, ukiangalia saa ukakuta ni saa 5 na dakika 11, unatakiwa kusema asante malaika wangu, ninakaribisha mafanikio, ninakaribisha pesa nyingi katika maisha yangu, ninakaribisha wateja wengi katika biashara yangu ninayotaka kuianzisha. Unatakiwa kutamka maneno mazuri kulingana na hali unayopitia katika maisha yako. Watu tunatofautiana hali zetu za kimaisha. Kuna mwingine unakuta sio biashara anayotaka kuianzisha, labda anaingia katika ndoa, anataka kuanzisha maisha ya ndoa. Kwa hiyo utatamka kulingana na hali unayopitia katika maisha yako. Namba nyingine ni 222, na yenyewe inaweza ikawa ni tatu zinafuatana au nne zinafuatana, zote zina maana moja. Sasa unapoona namba hii kila mahali, malaika wako wanakukumbusha kwamba unatakiwa kufurahia maisha yako na mahali ulipo ndipo hapo hapo unapotakiwa kuwa. Kwa hiyo usianze kujilinganisha linganisha na watu wengine au usianze kuonesha hali ya kutokuridhika na maisha yako. Unajua, katika ulimwengu huu tunaoishi, kuna muda unaweza kufika ukajikuta unaanza kujilinganisha na watu wengine, unaanza kujidharau na kujiona kwamba hivi kwa nini mimi nipo katika hali hii? Mbona kama wenzangu wanaenjoy sana? Sasa hii namba ni malaika wako anakukumbusha kwamba ridhika na maisha yako. Hapo ulipo ni mahali sahihi unapotakiwa kuwa. Kwa hiyo ridhika na yakubali maisha yako. Pia hii namba 222 huwa inahusishwa na uhusiano au miunganisho ya moyo. Kama kuna mtu umeanzisha naye mahusiano, hii namba 2 inakuonyesha kwamba huyo ndiye mtu wako sahihi. Usianze kuangalia watu wengine au usianze kufikiria kumwacha huyo mtu. Na pia namba 2 inakukumbusha kwamba unatakiwa uwe ni mtu mwenye furaha na uachilie. Achilia mabaya yote uliyowabebelea katika moyo wako, achilia vinyongo vyote, uanze kufurahia maisha yako. Usiwe na mawazo sana kuhusiana na maisha yako yajayo. Kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo kwa ujumla hii namba 222 inakuambia kwamba upo katika njia sahihi, usiwaze, kila kitu kitakuwa sawa. Punguza pressure, calm down. Namba 333. Ukiiona hii namba mara kwa mara, tambua kwamba kuna nguvu ya msukumo kutoka kwa malaika, na nguvu hii huwa inataka kuweka usawa zaidi katika maisha yako. Yaani inataka kutengeneza balance katika maisha yako. Malaika wanataka uangalie maeneo ya maisha yako ambayo hayajakamilika kikamilifu na ujirekebishe. Kwa hiyo unatakiwa ujitathmini. Ni katika eneo lipi la maisha yako halijakaa sawa? Je, ni katika mahusiano yako? Je, ni katika familia yako, biashara yako au kazini kwako? Wewe mwenyewe utatafakari na utajua ni katika eneo lipi. Sasa unapoiona hii namba, kitu ambacho unatakiwa kufanya cha kwanza kabisa ni kufanya meditation, yani kuingia katika tafakari ya kina. Nilishawafundisha kuhusiana na jinsi ya kufanya meditation. Unaweza kufanya meditation kwa kutumia mshumaa au unaweza kufanya meditation kwa kutumia mziki wa meditation. Baada ya kufanya meditation, hapo sasa ndipo unaweza kupata maono juu ya maeneo gani Ya maisha yako ambayo umekuwa ukiyapuuza. Yaani kila kitu utakifahamu katika maisha yako. Na pia hii namba 333 huwa inahusishwa na kazi, matamanio na bahati. Yaani malaika wako wanakuambia huu ni wakati mwafaka wa kuweka juhudi zako na kuweka bidii katika kazi yako. Kwa hiyo kama ulikuwa na vichembechembe vya kutaka kulegalega, kukata tamaa, malaika wako anakuambia no, be strong. Endelea kukaza buti katika kazi yako. Shikilia hapo hapo, hapo ndipo kwenye mafanikio yako. Namba 444 zinaweza zikawa tatu au zikawa nne zimeongozana. Hii ni namba ya ulinzi wa kiroho kutoka kwa malaika wako. Kama wewe ulikuwa unakabiliwa na changamoto au umekuwa ukijaribu kupata mwongozo wa kiroho au unataka kupata ishara kutoka kwa ulimwengu, ukionyeshwa hii namba 444 mara kwa mara, hii inaweza kuwa ni ushahidi kwamba ulimwengu unakusikiliza. Namba hii inawakilisha kwamba malaika wako wanakuongoza, wanakuzingira na wanajibu maombi yako ya ulinzi. Kwa hiyo kama kuna spell yoyote ile ya ulinzi uliifanya au unahisi upo hatarini, tambua kwamba malaika wako wanakujulisha tupo kwa ajili yako, tunakulinda, usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo utakapoiona hii namba unatakiwa kufarijika na kufurahi. Tambua kwamba malaika wako wako bega kwa bega na wewe, wanakulinda, wanakusapoti na wanakusikiliza kile unachowaomba. Haijalishi unapitia nyakati ngumu au nyakati nzuri, tambua kwamba malaika wako wapo na wewe, wanakulinda. Popote pale utakapoiona namba hii, sema asante malaika wangu kwa kunilinda. Namba 555. Unapoanza kuona hii namba 555 kila mara, hiyo inamaanisha kwamba kuna mabadiliko makubwa yanakuja katika maisha yako hivi karibuni. Kwa hiyo kaa tayari kuyapokea. Na mabadiliko hayo yanaweza yakawa ni ya pande mbili, yanaweza yakawa ni mabadiliko mazuri au mabadiliko mabaya. Kwa hiyo inategemeana na situation ya maisha yako kwa muda huu. Na utakapoanza kuiona hii namba mara kwa mara, unaweza kufaidika kwa kupata ujumbe wa wazi kabisa kutoka katika mazungumzo yanayotokea karibu nawe au maneno ya wimbo unaoupenda, yaani wimbo unaopenda kusikiliza mara kwa mara. Kwa mfano, ukianza kuiona hii namba 555 mara kwa mara, alafu kila mara ukawa unasikia nyimbo zinazohusiana na usaliti, yaani kila unakopita unasikia nyimbo inayohusiana na usaliti, hiyo ni ishara kwamba kuna usaliti unakuja mbele yako. Au ukawa unasikia nyimbo zinazohusiana na ndoa, kuoana au watu kupendana, hiyo ni ishara kwamba utaingia katika mahusiano au utaingia katika ndoa hivi karibuni. Kwa hiyo hayo ni mabadiliko makubwa sana katika maisha yako, yanaweza kuja na effect nyingi sana katika maisha yako. Kwa hiyo malaika wako wanakuweka sawa kwamba kaa tayari, kuna jambo linakuja kutokea katika maisha yako. Na pia mabadiliko hayo yanaweza yakawa katika upande wa kiuchumi. Kwa mfano, uliwahi kutuma maombi ya kazi sehemu fulani, sasa majibu yanakaribia kutoka na ulimwengu umeshajua kwamba wewe unakwenda kupata kazi, na ukipata kazi maisha yako yatabadilika sana. Kwa hiyo malaika wanakuletea hii namba kwamba kuanzia muda mfupi ujao maisha yako yanaanza kubadilika. Kwa hiyo kaa tayari kwa ajili ya mabadiliko hayo. Namba 666. Watu wengi huwa wanaiogopa hii namba kwa kuhofia kwamba ni namba ya kishetani au namba ya kifreemasons. Wengi huwa wanasema hivyo. Lakini katika namba za malaika huna haja ya kuogopa namba yoyote ile. Kila namba imebeba nishati yake na kila namba ina ujumbe wake. Hii namba 666 ni ishara ya upendo wa kiwango cha ndani kabisa kutoka kwa malaika wako, na ni watu wachache sana huwa wanaonyeshwa hii namba. Yaani ukiona unaletewa hii namba mara kwa mara, tambua kwamba you are the chosen one. Yaani wewe ni mtu special sana. Kuna connection ya hali ya juu na malaika wako. Huu ni ujumbe mzito kutoka kwa malaika wako. Unatakiwa kuchukua jukumu la kibinafsi katika maisha yako wewe mwenyewe na ujiulize, je, katika maeneo yako ya kiroho ni wapi unahitaji marekebisho? Na mara nyingi watu wanaoona namba 666 ni watu ambao wanakuwa katika hatua za kuamka kiroho.
Kwa hiyo kunakuwa na ujumbe mzito sana wa kiroho wanaletewa na malaika wao. Mbinu rahisi ya kuweza kuupata ujumbe wako unaohusiana na wewe ni kufanya meditation, kuingia katika tafakari ya kina. Utajua ni nini malaika wako wanataka kukuambia. Hii namba ni kiashiria cha kwamba malaika wako wapo ubavuni mwako, yani wapo pamoja na wewe, wanakusubiri wewe waombe msaada wakusaidie. Na katika tatizo lolote lile utakalopitia, malaika wako watakuwa wapo sambamba na wewe kuhakikisha unavuka hiyo sehemu na unasaidika. Hapa sasa ndipo utakuta mtu anaanza kupata mawazo mapana zaidi ya kiroho. Kwa mfano, unakuta mtu anawaza anataka afungue kanisa, anataka awe mchungaji au anataka abadilishe dini, ahamie katika imani nyingine. Yaani hawa watu ndio huwa wanaletewa hizi namba mara kwa mara. Hiyo ni ishara ya kwamba yani katika ulimwengu wako wa kiroho malaika wako wapo sambamba na wewe, na katika jambo lolote ile utakalolifanya hakuna mahali utakwama. Yaani kila kitu kitanyooka katika mstari wake. Namba 777. Hii ni namba ya bahati. Hii bwana ni namba ya bahati, na bahati hiyo ni bahati katika pesa. Nilishaifundisha sana katika masomo yangu ya nyuma na katika spell nyingi sana. Spell nyingi sana za pesa huwa tunatumia namba 777. Unapoonyeshwa hii namba mara kwa mara, hiyo ni ishara ya kwamba pesa haitakuwa tatizo kwako katika siku za karibuni. Kwa hiyo katika hii namba malaika wako wanakuhimiza kurelax na kuacha hofu juu ya maisha ya baadaye. Unatakiwa kukubali na kuamini kwamba kila kitu kitakwenda sawa katika maisha yako. Yaani acha kuifikiria kesho. Ukiiona hii namba ya malaika unatakiwa kutulia na kufanya meditation. Hii itakusaidia uweze kupata mwongozo zaidi kutoka kwa ulimwengu, ni njia zipi unatakiwa kupita ili uweze kuifikia hiyo bahati katika pesa. Na pia popote pale utakapoiona hii namba, usiache kujitamkia maneno yenye nguvu kuhusiana na pesa. Kwa mfano, mimi ni tajiri, mimi nina mafanikio, pesa zinanifuata, mimi ni sumaku ya pesa. Yaani tamka maneno yanayohusiana na pesa au mafanikio mara nyingi kadiri uwezavyo. Hii itasaidia kuweza kuushawishi ulimwengu uweze kutimiza kile ambacho umekuonesha. Namba 888. Hii namba bwana inahusiana na kutokuwa na mwisho, yani infinity au kitanzi kisicho na mwisho wa nishati. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba mambo yako katika maisha yanaenda yenyewe kwa jinsi ambavyo ulivyopangiwa na ulimwengu. Yaani matukio yote yanayotokea katika maisha yako yanaenda kwa jinsi ambavyo inatakiwa. Na mara nyingi hii namba huwa wanaonyeshwa watu ambao tayari wameshafanikiwa katika kitu fulani au wapo katika situation nzuri ya kimaisha. Kwa mfano kama ni biashara unakuta inakuendea vizuri, au kama ni ndoa inakuendea vizuri, shule mambo yanakwenda vizuri, una perform vizuri. Sasa hii namba ni malaika wanakuonyesha kwamba hivyo ndivyo ilivyopangwa, yaani mambo yanaenda vizuri, hakuna shida katika maisha yako. Sasa kuiona hii namba mara kwa mara ni kama malaika wako wanakukumbusha kwamba unatakiwa kushukuru kwa mahali ambapo wamekutoa na mpaka hapa ambapo upo kwa sasa. Kwa hiyo unatakiwa uwe ni mtu wa shukrani. Shukuru kwa chochote kile ambacho umepitia katika maisha yako. Tambua kwamba malaika wako wanakupambania na wamekuweka katika njia ambayo ni sahihi katika maisha yako. Na pia kama kuna watu ambao walikuwezesha wewe mpaka kufikia hapo, unatakiwa kuwashukuru na kuwaonesha kwamba you are grateful for what you have. Namba 999. Hii namba bwana inawakilisha mwisho wa kitu fulani. Hii namba inamaanisha kwamba mzunguko wa kile ulichokuwa unakifanya unafikia mwisho. Kwa mfano, inawezekana ni kazi fulani. Inawezekana kuna kazi fulani unaifanya alafu umeichoka au umekuwa ukionewa sana katika hiyo kazi. Ukawa unajiuliza, hivi jamani, hii kazi ni lini itaisha? Ni lini nitaachana na hii kazi? Ukianza kuona hii namba 999, tambua kwamba mwisho upo karibu.
Mwisho wa hayo mateso au mwisho wa hiyo kazi upo karibu. Au pia inawezekana ikawa ni mwisho wa mahusiano. Inawezekana ulikuwa unateseka sana katika mahusiano, huyo uliye naye amekuwa akikuchiti, anakunyanyasa, anakupiga. Sasa hii namba ukiiona, maana yake ni kwamba uko kwenye mstari wa mwisho wa malengo yako au wa mahusiano yako, na sasa ni wakati wa kuanza kujiweka sawa kwa ajili ya kuanza upya. Kwa hiyo huo mwisho wa kitu unaweza ukawa katika biashara, kazi, mahusiano au makubaliano fulani. Sasa unaweza ukawa unajiuliza, hizi namba za malaika nitakuwa naziona wapi? Je, nitakuwa naletewa kimiujiza tu papu iko mbele yangu, au je nitakuwa naletewa ndotoni au katika maono? Sasa naomba unisikilize kwa makini sana. Moja kati ya habari njema kuhusiana na hizi namba ni kwamba hizi namba zipo popote pale utakapoenda katika hali yoyote ile. Kwa hiyo huna haja ya kuzitafuta. Zinaweza zikaonekana kwenye simu, kwenye video, kwenye namba za simu, kwenye namba za vocha, kwenye risiti ya malipo, magazeti, vitabu, barabarani wakati unatembea, yani popote pale utakapokuwa. Sasa hii inamaanisha kwamba hauhitaji kuzitafuta au kuzilazimishia. Naomba nikuweke sawa katika hili. Hizi namba za malaika huwa hazilazimishiwi. Yaani usije ukasema hii namba 111 ngoja niweke alamu ya saa 5 na dakika 11 ili kila ikifika saa 5 niwe naiona. Hapana, hizi namba zinatakiwa zitokee naturally. Yaani ukiangalia tu saa unakuta ni saa 5 na dakika 11. Ukienda mahali unakutana na namba za vocha 1111. Yaani hutumii nguvu na wala hulazimishi, zenyewe ndo zitakutafuta, sio wewe uzitafute. Na hizi namba za malaika hazijaishia hapa, zipo nyingi sana. Hizi nilizozitaja hapa ni zile common tu ambazo huwa zinawapata watu wengi. Kwa mfano, kuna namba kama 1212, hiyo pia ni namba ya malaika, au 1919 au 1010, 1313. Hizo zote ni namba za malaika, zinakuwa katika mfanano au mfuatano maalum. Na pia kuna hili kundi la watu ambao huwa wanaletewa namba za malaika nyingi kwa wakati mmoja. Yaani anaweza akawa analetewa namba 111, 555, 666, yaani zinakuwa ni nyingi kila mara zinakuja mfululizo. Leo kaona hii, kesho kaona hii, kesho hii. Sasa ukiona hivyo, hiyo ni ishara ya kwamba unatakiwa kuamka kiroho. Hiyo ni ishara ya kwamba malaika wako anajaribu kuamsha ufahamu wako wa ndani ili uweze kuamka kiroho. Sasa ili wote muweze kusaidika, kama kuna namba ya malaika ambayo sijaitaja hapa, unaiona mara kwa mara, niandikie hapo chini kwenye comment, nitakupa tafsiri na nini unatakiwa kufanya kuhusiana na hiyo namba. Kwa mfano, inawezekana wewe huwa unaona namba 1919, 1010, 1313 au 1234, 2121. Hizo zote ni namba za malaika, zipo nyingi sana, siwezi nikaziongelea zote katika video hii. Naomba nikusisitize tena, usilazimishie hizi namba. Hizi namba zinatakiwa zitokee zenyewe automatically, huna haja ya kuzitafuta, zenyewe zitakutafuta. Kama malaika wanataka kukuambia kitu fulani, basi watakuletea hizo namba popote pale ulipo. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe channel hii kwa sababu mambo mazuri zaidi yanakuja kwa ajili yako. Asante sana.